Mbona vijana mmezubaa namna hii vipi? Vijana mbona mmezubaa namna hii? Mna shida gani? Hamjala leo tu au siku zote hamli? Kwa hiyo ni leo tu au siku zote? Sasa mnataka niwafanye nini mgombea urais? Naam? Hebu njoo uongee. Njoo.
Jamangu ni fursa tu.
Fursa gani?
Fursa huo mgodi huo. Muone huo mgodi? Kuna wamama hapa watazame, wakina mama hao, watu wa Mgusu watazame. Wanahitaji haki. Unasikia? Wanahitaji nini? Wanahitaji haki. Maji haya maji. Kuna maji kituo kingine kuko kio pale nani Kibiti. Unasikia? Wanahitaji maji na maendeleo na wanafunzi wake waendelee kufanyaje? Kuishi. Tunaishije? Hatuna pesa.
Jamani, huyu kijana wetu amezungumza mambo makubwa sana. Kazungumza habari ya fursa. Ameonyesha huu mgodi unaoendelea hapa inakuwaje vijana hamna fursa, halafu kuna mgodi hapa unaendelea, si ndio bwana? Yaani nyie mko juu ya pesa, lakini pesa nyingine inachukuliwa inaendaenda kule. Ndugu zangu, kwenye swala hili niwaambie hivi. Kwanza niwaambie kwamba mimi naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, lakini nimekulia Mbogwe. Kwa hiyo nimechunga chunga ng'ombe sana. Humu mimi nilikuwa napita zamani miaka ya 80. Nilikuwa napita humu. Kwa hiyo nafahamu mazingira yalivyo. Kabla mgodi huu haujaanza, barabara ilikuwa inapita pale pale kwenye mgodi ule. Inakwenda hivi, mwishowe ikabadilishwa njia ikaenda hivi. Lakini ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Mimi nimeamua kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ya kero ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi imezitengeneza kwa Watanzania. Kero mojawapo ambayo of course rais wa Tanzania wa awamu ya tano Bwana Magufuli marehemu, Mungu amrehemu, aliishupalia sana mpaka tukaanza kuona matunda yake. Ilikuwa ni sekta ya madini. Sekta ya madini ina mikataba mingi sana ambayo serikali imeingia na wawekezaji sana, sio kidogo. Huu mgodi huu serikali ina mkataba nao, lakini of course ni wazungu wako pale. Waswahili sisi tumeajiriwa pale, na ninyi mkisogea kule mnatandikwa, si ndio? Mkisogea sogea kule na tulisasi tupo, si ndio? Lakini hiyo ni kutokana na mikataba mibovu ya CCM ambayo imeingia. Kwa hiyo tunapokuwa tumesimama hapa hatujui undani wa mikataba hiyo kwamba unasemaje. Ndio maana rais wa awamu ya tano yeye aliamua kuisimamia haki mpaka wazungu wakaja kutoka walikokuwa, wakaja wakafika huku na wakazingatia maelekezo ya rais. Rais Magufuli ameondoka madarakani, maelekezo yake yameendana yeye mwenyewe. Mpaka dakika hii tunavyosema, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeingia mikataba mingi kinyume na sheria ambayo ilipitishwa na bunge chini ya utawala wa Magufuli. Sheria hiyo ilikuwa inalinda mali asili za Watanzania ili ziweze kuwanufaisha Watanzania wenyewe, yakiwemo madini. Ninyi hamwezi kukaa sehemu ya madini kama hii mengi namna hii, halafu mkawa na maisha duni kama haya. Sasa mimi niwaahidi tu kwamba kama mtaamini chama cha CUF na kuniamini mimi mkanipa uongozi urais, nitalifanyia kazi jambo hili na kuchunguza upya hii mikataba ya madini iliyopo ili tuone namna gani inawanufaisha Watanzania. Na kama itaonekana kwamba mikataba hii haiwanufaishi Watanzania, sita sita kama rais wa nchi kufuta hii mikataba, sita sita. Ili mradi nimeona kwamba mikataba hii haijakaa sawa kwa manufaa ya Watanzania. Sheria zipo na zinazungumza wazi kwamba maliasili ya Watanzania lazima iwanufaishe Watanzania, na kama ni mikataba, lazima mikataba tuipitie upya. Rais Magufuli marehemu aliwahi kuanza kufanyia kazi hili jambo, na wazungu mliwaona wenyewe wanakuja, na mimi nasema kwamba nitalianzisha kuona kwamba hili limekaaje. Hamwezi kunyanyasika kwenye nchi yenu, lazima madini yenu yawafaidishe. Hamwezi kukaa kwenye vumbi namna hii halafu madini haya haya yanachukuliwa na kwenda nje bila ya ninyi kufaidi.
Kwa hiyo lazima tuangalie taratibu zilizotumika kuhakikisha kwamba hawa watu wanapewa hii nafasi ya kuchimba na nyie wazawa hamfaidi. Kwa sababu ni masuala ya kimikataba, lazima kwanza tuingie ndani tuiangalie mikataba hiyo, na kama mikataba haifai lazima mikataba ifutwe kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Hili nitalifanya ndugu zangu bila uoga wa aina yoyote, kwa sababu ufisadi ulioko Tanzania chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ni mkubwa mno. Hatuna tatizo la pesa Tanzania, tatizo hilo hatuna kabisa. Haya yote ni mapesa, milima yote hii ni pesa hii. Hapa tulipokanyaga ni pesa tu kila mahali. Kwa hiyo hatuna matatizo ya pesa, tuna matatizo ya matumizi ya pesa. Serikali inakwambia vijana hawana ajira, halafu haitaki kuwapa ajira. Sisi tunasema hivi, kama wewe ni mchimbaji unataka kuchimba, tutakupa ardhi na eneo lile lenye madini uchimbe. Tutakupa maeneo yapo mengi tu. Tutanyang'anya leseni ambazo hazifanyi kazi. Maana humu mnajua kuna leseni nyingi tu ziko zinazagaazagaa humu. Mtu anakwenda kupewa leseni ya 700,000 au 800,000, unakuja kunyang'anywa wewe ardhi yako ambayo umenunua milioni 10 kwa eka, milioni 5, milioni ngapi, yeye anakuja kupewa kwa 800,000. Halafu hachimbi sasa, anaiweka mfukoni, anasubiri mtu fulani mwingine aje, halafu anamuuzia, lakini wewe hakuruhusu. Ndugu zangu, mimi niwahakikishie, leseni za namna hiyo mimi mkinipa urahisi nitazifuta mara moja na kurudisha maeneo hayo kwenu ninyi wachimbaji, muweze kuchimba mali yenu nyie wenyewe na muifaidi wenyewe. Hilo ninaliweza. Hilo la leseni zinazotolewa na serikali kwa ajili ya wachimbaji ambao hata hawachimbi na zinatolewa kinyume, watu wananyang'anywa ardhi zao bila ridhaa yao, hizo nitazifuta mara moja. Kwa sababu mimi pia, kingine ambacho mnaweza kuwa hamkijui, mimi taaluma yangu ni ya mambo ya ardhi. Kwa hiyo najua sheria za ardhi, najua sheria za madini, najua. Kwa hiyo ni swala la kuangalia tu kwamba hapa wanatakiwa achimbe wazawa, hapa achimbe mwekezaji kwa masharti ambayo yana manufaa kwa Watanzania. Sio kwamba wanamgusu mkae kwenye vumbi halafu mali inapeperuka kwenda Ulaya. Hiyo mimi bana, kwa kweli nitume tu salamu, mnipe kura zenu, halafu wale ambao wameingia hiyo mikataba mibaya watakuja wanieleze kwamba mikataba hiyo mibaya waliingiaje, na tutaifuta mikataba mibaya, ila ambayo ni mizuri tutaiacha. Kwa hiyo tutafanya kazi ya kuchunguza hiyo mikataba na serikali iliyoiweka na wageni wanaokuja kuwekeza huko. Sheria ya madini kwa vyovyote vile tutaibadilisha na kuirekebisha, kwa sababu sheria ya madini inamtambua zaidi na kumheshimu yule mwenye leseni, sio mwenye ardhi yake. Na sisi tunachotaka kama CUF, utajirisho tunaohubiri leo kwenye CUF na tunachohubiri haki za watu, tunasema kwamba lazima mtu aliyezaliwa kwenye hiyo ardhi, na kama kuna madini, madini hayo atachimba mwenyewe aliyeko pale kwenye ardhi. Ila akishindwa mwenyewe kuchimba, atakuwa na uhuru wa kushirikiana na yoyote anayemtaka yeye, sio kulazimishwa. Kama utaweza kuchimba wewe, wewe chimba. Kama huwezi kuchimba wewe, angalia ambaye utashirikiana naye wewe. Ndivyo sheria tutakavyozirekebisha na zikae hivyo kwa ajili ya kuwanufaisha vijana wetu. Huku ninyi hamhitaji zile ajira za kusubiri mwisho wa mwezi, kwa sababu hela ambazo mnaweza kuzipata humu ni hela nyingi mno, sio za kusubiri mwisho wa mwezi. Mnaona? Kwa hiyo mimi niwaahidi tu, siku ya tarehe 29 mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10, nipeni kura zenu na mimi nitafanya kazi ambayo kijana hapa ameizungumza. Nitahakikisha maslahi yenu nayalinda kwa gharama yoyote ile. Nitayalinda kwa gharama yoyote ile. Nisipoweza kuyalinda, nyie wananchi ndio mna mamlaka ya kuweka serikali madarakani, na nyie wananchi ndio mna uwezo wa kuondoa serikali madarakani. Sasa hivi serikali ya Chama cha Mapinduzi imekaa muda mrefu, imekuwa kiziwi, haina macho, haioni, haisikilizi wanyonge, inasikiliza matajiri. Ni wakati wenu sasa wa kuhakikisha mnatumia nguvu ya mnyonge, nguvu ya mnyonge ikukomboeni ninyi. Nguvu ya mnyonge ndiyo pekee ambayo ina uwezo wa kumkomboa mtu kutoka katika unyonge wake. Lakini ninyi mkiwa na wasiwasi mkasema kwamba tukienda kupiga kura CCM itashinda, tusipopiga kura CCM itashinda, na msipopiga kura kweli CCM itaendelea kukaa pale pale, na kwamba na ninyi mtaendelea kukaa na matatizo yenu. Lakini badilisheni, kwa sababu hata ninyi kuna kipindi mlikuwa wadogo mkabadilika mkawa wakubwa na baadaye mkawa wazee.
Sasa iweje chama kimeshakosa nyimbo mpya? Sasa hivi nyimbo mpya tunazo sisi, kitoeni sasa ili muweze kuanza maisha mapya. Kwa hiyo bwana mdogo na vijana wengine kama wewe, ni kuahidini, mimi niko kwa ajili yenu. Mniamini, mnipe kura, nitahakikisha kwamba ajira zenu za kwenye madini huku tunazisimamia ipasavyo, na wafaidika wa kwanza mnakuwa ni ninyi. Hili linawezekana. Magufuli aliliweza. Baada ya Magufuli kuondoka ndo mambo yameanza kuharibika tena, lakini Magufuli aliliweza hili na mimi nitaliweza hivyo hivyo. Msimamo wangu ni mkali. Mimi na fisadi sio ndugu, hatuna huo uhusiano. Mimi na mnyonyaji wa watu hatuna undugu. Nitahakikisha kwamba haki zenu zinazingatiwa. Mnaona? Kwa hiyo nyinyi msio na wasiwasi, tupeni hiyo ridhaa tuweze kuwatumikia. Mambo mengine ambayo nitaka niwaambie hapa leo ni kwamba kwa muda mrefu mmekuwa mkipata huduma za afya kwa kulipia. CUF ikiingia madarakani hamtalipia huduma za afya, mtatibiwa bure. Umepata matatizo yako ya kuugua, wewe peleka mwanao hospitali, atatibiwa, atarudi. Habari za shule, kila mtoto hapa atasoma kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu bure, hatalipa chochote kile. Na niwaambie tu, mkinichagua mimi hakutakuwa na mchango wowote kwenye shule wala kwenye hospitali. Hata vituo vya polisi ambavyo mnaambiwa mjenge kwanza nyie wenyewe wananchi ili polisi waje, haitakuwepo hiyo michango. Serikali ya CUF itajenga vituo vya polisi, itajenga nyumba za polisi, itajenga nyumba za wafanyakazi wengine ili waweze kuwahudumia ninyi, kwa sababu hao wafanyakazi wengine wa serikali saa nyingine wanaingiwa na tamaa kwa sababu serikali yao haiwahudumii vizuri. Sisi tunataka tuwahudumie vizuri ili nao waweze kutuhudumia vizuri sisi, wapunguze tamaa, mambo yao madogo madogo wayamalize ili waweze kutuhudumia vizuri sisi. Kwa hiyo serikali ya CUF itahakikisha ajira zenu zipo. Wa kwenye madini mtaajiriwa kwenye madini, wale wenye vyeti vyao wataajiriwa kule. Shule zenu za msingi na sekondari hapa si zote zina upungufu wa walimu na madaktari na kila kitu. Hivyo vote sisi tutaziba kwa sababu watu wapo. Na jambo lingine, hamwezi kukaa na barabara mbovu mbovu namna hii wakati barabara zinajengwa kwa mali ambayo pia ni dhahabu kama ya kwenu. Hizi barabara sisi tutazitia lami. CCM wasije wakaja hapa wakawaambia kwamba sasa tumekuja tunaomba mtupe kula tuwajengee lami hii barabara. Hapana. Wasiwaambie hivyo, na wakiwaambia hivyo waambieni huo ni uongo, kwa sababu tayari mnayo madaraka, tayari mnazo pesa, tayari mko Ikulu, tayari mna mabenki, kila kitu mnacho. Hamuwezi tena kupata muda wa kuja kutuahidi. Mnatakiwa kutuonyesha tu kwamba hii barabara ya lami tumetengeneza sisi. Mtu ambaye tayari anacho kitu, ana mamlaka, anakujaje kuahidi? Sasa yeye aahidi na sisi ambao hatuna serikali tuahidi. Sasa hapo akili iko wapi sasa? Sasa hivi hapa ninyi hamna maji ya kunywa, ziwa liko hapa jirani, mnahangaika tu. Lakini msishangaa akaja hapa mbunge anatafuta ubunge hapa au mgombea urais, lakini mgombea urais hawezi kupita huko, hawapiti kwenye vumbi hawa, wanapita kwenye lami tu. Simesikia mgombea urais wa CCM amepita pita barabarani kule, ameenda haji huku kuna vumbi, atakuja kutafuta nini huku? Na yeye ni mtu wa matajiri, anajali matajiri, aje kwa maskini huku kufanya nini? Sisi tunakuja kwa maskini wenzetu ili tuweze kuhakikisha tumeyaona matatizo ya wananchi. Wao wanapita kule na magari yao, unaona, lakini watakuja hapa wawaambie hakuna pesa, serikali haina pesa, haiwezi kutoa dawa wala maji haiwezi kuleta wala shule nini, kachangieni. Kwa nini mnakaa bila kuchangia? Serikali yenu hii inawaambia. Lakini wakati huo huo wao wana bima za afya nzuri, wanatibiwa vizuri, watoto wao wanasoma vizuri, kila kitu wao wanafanya vizuri. Hatuwezi kuzingatia hayo mambo na kuyakubali. Lakini pamoja na kujidai kwangu mimi hapa kusema kwamba ninaweza kufanya hayo mambo, bila ninyi mimi siwezi kitu. Lazima ninyi muamue kunipa mimi kura ili niweze nikawatetee, nikayafanye hayo. Na mimi nikimaliza miaka yangu mitano sijafanya lolote, mnao uhuru wa kusema kwamba sasa nawe Gombo Samandito ulikuja kwa mbwembwe nyingi ukasema utatusaidia, sasa hivi hujafanya lolote, na wewe toka na mimi nitatoka. Siwezi kuendelea kukaa kwa sababu ninyi wote hapa mnazo sifa wengi tu za kuwa marais na kuongoza. Swala tu ni kwamba kiti cha urais anakuwa mtu mmoja. Safari hii nimeomba mimi, kesho kutu utaomba wewe. Uongo kweli mzee? Sasa ukishaomba wewe na wewe Wananchi wakupime kwa yale unayoyaahidi. Usipoyafanya wakutimue na wewe, wakakupindue pindue kama Chama cha Mapinduzi kilivyozoea kupindua pindua watu. Kinapindua watu kama jina lake lilivyo Chama cha Mapinduzi. Sasa safari hii mwezi ujao, hebu tupeni kura tuipindue serikali ya Chama cha Mapinduzi hiyo ikae pembeni kabisa. Alafu sisi tuikalie ile sasa, muanze kula maziwa na asali. Kwa sababu hapa ninyi mna kila kitu. Haki zenu zitakuwepo hapa. Mnaona? Wakishaondoka tu watu wa CCM, tukakaa sisi hapo. Tutajitahidi kwa kadri tunavyoweza na kadri ninyi mnavyotupa uwezo wa kuweza kuhakikisha kwamba
Kwa Mwana na Mtakatifu
nini tena hiyo? Wameanza kuja wachawi wa CCM au inakuwaje?
kutumikia vyema kwa jina la Mwana na.
CCM hii hatari sasa. Hii ndio Mgusu yenyewe hii. Washindwe na walegee. Sasa mimi niwaambie tu, msiwe na wasiwasi, tupeni serikali, tupeni mamlaka, tuwatumikie. Haki zenu zote mnazostahili kuzipata mtazipata. Mtazipata. Haki zenu zote mnazostahili kuzipata mtazipata, ndugu zangu, msiwe na wasiwasi. CCM imekosa nyimbo mpya, inayo yale yale ya zamani, haiwezi tena kuja kuahidi sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumieni muda huu, msikose kwenda kupiga kura, kwa sababu njia ya kuwakomboa ni moja tu, ni ya kwenda kupiga kura. Msipokwenda kupiga kura, manake mnamchagua yule msiyemtaka. Kwa hiyo.